Okay, karibuni sana ndugu wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki cha mahojiano na Dr. Ridhiwani. Tunapatikana hapa hapa Dar es Salaam Manzese Bakhresa, mkabala na ofisi za Tigo. Mimi nipo ghorofa ya kwanza. Leo nimepata ujio wa wageni, watajitambulisha kwa majina, lakini pia watataja wapi wanapotokea. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Tukianza hapa, unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Rajabu Athumani, natokea hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Manzese.
Unapatikana wapi?
Leo asante sana,
Karibu sana. Na hapo
Mimi naitwa Mr. Amiri Sindi. Mr. Amiri Sindi, natokea maeneo ya Buza.
maeneo ya Buza.
Ndio.
Okay, karibuni sana katika ofisi za Dr. Ridhiwani.
asante
Asante sana
Mimi
sana, asante.
Dr.
nimefurahi kwanza kwa ujio wenu. Kikubwa sikutegemea kwanza kuja Bwana Amiri Sindi kwa sababu Mr. Rajab, Amiri Sindi mimi nimesoma naye UDOM.
Naam, sawa sawa
Tumepambana sana. Yaani ilikuwa tukienda kula tunakula pamoja, tulikuwa tunakaa room namba 400 na ngapi?
sawa sawa.
440 Block 3, Block 3 room number.
440. Block 3. Okay. Sasa hapa ofisini kwangu huwa tunajihusisha na masuala ya tiba hasa katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, lakini vile vile mfumo wa uzazi wa mwanaume. Lakini tusiishie hapo, tunadili na magonjwa tofauti tofauti, wale ambao wamepata stroke, wale ambao wanakuwa na magonjwa ya kisukari, pressure, moyo kutanuka, wenye shida za tezi dume tunawatibia, na wale pia wenye shida ya vidonda vya tumbo tunawatibia. Na mfumo ambao tunautumia hapa wa tiba ni tiba za asili, lakini ni zipo katika teknolojia ya hali ya juu sana, tiba za asili za Kichina, na zimetumia mitaala na utafiti mkubwa wa hali ya juu kwa chama chao kule China wanaita Traditional Chinese Medicine. Ni tiba za asili za Kichina, lakini zipo katika standard ya hali ya juu sana, maana hata mgonjwa akitumia anapata matokeo mazuri. Hivyo kama mtakuwa mna maswali, basi karibuni sana.
Asante sana. Asante sana Dr. Ridhiwani kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuuliza maswali mbalimbali. Je, mnadili na masuala ya moyo vipi? Mnadili nayo? Matatizo ya moyo, labda magonjwa ya moyo?
Ndio masuala ya moyo pia tunadili nayo, wale ambao wana moyo kutanuka, moyo umejaa mafuta, tunadili nao, tunawasafisha na moyo unarudi katika hali yake ya kawaida.
Ndio.
Asante sana. Na kwa dawa ambayo matibabu ambayo mnatoa, yani inakuwa kuna asilimia ngapi ya kupona, yani ya uponaji?
Ya uponaji.
Kuna asilimia kama
Inatibu kiasi gani?
Kwenye uponaji wa tiba zetu ni 90% mpaka 100%, kwa sababu mgonjwa mwenyewe anapotumia hizi dawa matokeo anaanza kuyaona kabla ya kumaliza tiba.
inatibu kiasi.
Kwa hiyo anapokuwa yupo kwenye dozi anaanza kuona matokeo siku 5 za kwanza anaanza kuona matokeo na utofauti unakuwa ni mkubwa sana.
Sawa, katika jiji la Dar es Salaam kuhusiana na masuala ya madawa ni mengi sana, kwa sababu kuna makampuni mengi yanajihusisha na madawa. Kuna BF Suma, na yaani yako mengi. Sasa nyie mna yaani sijui nisemeje, kwa sababu kuna makampuni mengine wengine wanatumia dawa lakini wanalalamika kwamba sijapona, sijapona, nimetapeliwa, nimetapeliwa. Sasa nyie mna asilimia ngapi za kuweza kumshawishi mtu kwamba akiingia katika tiba zenu anapata matibabu ya uhakika na kupona? Je, mna shuhuda zozote za kuweza kuaminisha Watanzania?
Ndio, shuhuda zipo, na hasa ukiwa unatembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram Dr_Ridhiwani, shuhuda zipo nyingi sana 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 ambazo pia mgonjwa zinamjenga imani kutokana na wagonjwa walipotumia dawa zetu na kupata matokeo chanya. Vile vile ukiwa unatembelea akaunti yetu ya TikTok kwa jina hilo la Dr_Ridhiwani utanipata, na kama unatembelea akaunti yangu ya WhatsApp, kama unatumia simu janja na unatumia WhatsApp, basi ni rahisi kuniona kwa namba zangu ambazo ni 0653672890. Huwa nina update zile shuhuda mara kwa mara kwenye status kulingana na wagonjwa wanapopata matokeo. Na matokeo wanapata ni mazuri sana. Mgonjwa anafarijika kwa sababu kama alitumia dawa nyingi tofauti tofauti bila matokeo, alafu anakuja kutumia tiba zetu, anaanza kuona matokeo, ni jambo ambalo kwanza linampa mtu moyo na kuendelea kutumia dozi, na hata ile ari ya kurudia dozi inakuwepo kwa sababu alishaona dawa zilipotokea.
Sawa. Je, katika masuala ya kwa mfano kama mtu anahitaji dawa hapa hayuko katika mkoa wa Dar es Salaam, yuko mkoani, anazipataje hizo tiba zenu?
Sawa.
Au mtu yuko nje ya nchi anazipataje hizo tiba zenu?
Swali zuri sana. Nimefurahi kwanza kuuliza hilo swali kwa sababu ni kweli watu wanaumwa sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti na nje ya nchi pia.
Sawa sawa.
Sisi tunachokifanya tuna watumia dawa kwa uaminifu wa hali ya juu. Kama unavyoona kwenye skrini hapo, huyu ni mgonjwa ambaye yuko Canada, tumemtumia kwa huduma ya ndege ambayo ni DHL. Kwa hiyo tunatuma kwa uaminifu wa hali ya juu, na pia tunazingatia makampuni ya kutuma dawa ziweze kumfikia mgonjwa kwa wakati na kwa muda sahihi. Kwa hiyo tunazingatia hilo. Kwa wale ambao wako mikoani pia tunatuma kwa njia ya mabasi na wanapokea vizuri sana na wanaendelea na dozi na wanafanikiwa. Kubwa ni uaminifu. Kama mgonjwa kaniamini mimi kunitumia pesa, basi hata mimi naonyesha ule uaminifu kwa ile amana yake niweze kumtumia tiba zake ambazo alikuwa anahitaji kutatua changamoto husika.
Sawa sawa. Dr. Ridhiwani, tunatambua kwamba maisha mengi huwa ya Watanzania au ya watu tofauti huwa ni maisha kama maisha ya Watanzania huwa ni maisha ya chini kidogo. Na hii upatikanaji wa dawa zenu au matibabu yenu ni huwa ina gharama sana.
Kwa upande wa gharama, tunaweza tukasema haina gharama sana au ina gharama kulingana na maisha ya mtu aliyokuwa nayo. Ndio maana pia tuna nafasi nyingine ya kumshauri mgonjwa kama atashindwa kuchukua full dose, huwa tunamshauri pia achukue nusu dose, sababu kuna baadhi waliwahi kutumia nusu dose na wakapata matokeo. Alikuwa na shida ya uzazi, ashika ujauzito, tukamshauri hebu anza na nusu dozi kwanza, na amemaliza nusu dozi, akashiriki zile siku za hatari, akapata ujauzito, na alikuwa akisema ndani ya miaka 8 alikuwa ashiki ujauzito. Kwa hiyo kulingana na hali ya maisha ya Watanzania, iwe una hali ya juu au hali ya chini, yote hapa huduma utapata, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Sawa sawa, Dr.
Asante sana.
Ridhiwani, asante sana, tutoe shukrani tu. Asante sana kwa sababu tumetembea, lakini tumepata faida mbili tatu. Tumepata faida sana, lakini pia sio faida zetu peke yake, ni faida pia za Watanzania ambao wanatazama.
Ndio. Ndio.
Shukrani sana Dr. Ridhiwani.
Asante sana Dr.
Asante sana, mimi nafurahi sana kwa ujio wenu, nimefurahi. Kwanza inabidi tupate
Mzee tumeuliza maswali mule mule, au sio?